Mimi ndiyo msanii nayeongoza kufanyiwa fitina napotoa kazi mpya. Ni maneno ya Lavalava ambapo ameweza kutoa ya moyoni baada ya sekeseke ambalo linaendelea baina ya wasanii watatu Diamond Platnumz, Mbosso pamoja na Baba Levo, huku akiwa anahisi pengine yeye ndo anaongoza kwa kufanyiwa fitina baada ya kutoa EP yake, hivyo wameamua kutengeneza ile fitina ili EP yake isiweze kuzungumziwa. Kwa mjibu wa Lavalava, alidai kwamba mpaka sasa mimi ndiyo msanii pekee ninayeongoza kwa kufanyiwa fitina kila ninapotoa kazi zangu mpya, ila Mungu yupo na mimi. Aliweza kuzungumza maneno hayo Lavalava kwa uchungu zaidi, wakati akiweza kutoa hisia zake kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, mvutano uliopo kati ya Mbosso, Diamond pamoja na Baba Levo wakiwa wanagombania wimbo wa Power, ambapo Baba Levo anadai kwamba wimbo wa Power uliandikwa na Diamond kwa asilimia 50, lakini baada ya hapo Mbosso akaweza kumjibu kwa kudai kwamba mtu pekee anayeweza kumkanya Baba Levo asiendelee na huo ujinga anaofanya ni Diamond Platnumz, na ndipo ambapo Diamond Platnumz akaweza kumjibu Mbosso kwa kudai kwamba anamdai pesa nyingi, lakini pia vile vile amemwandikia nyimbo nyingi sana na hajawahi kusema sehemu yoyote. Lakini baada ya hapo Lavalava akahisi huenda yeye ndio aliyelengwa zaidi, kwamba kwa sababu zimepita siku kadhaa, moja au mbili, toka alivyotoa EP, na ndipo ambapo mgogoro huo ukawa mkubwa zaidi na ukateka vyombo vya habari, lakini pia ukateka mitandao ya kijamii na kuhisi huenda pengine yeye ndo anayefanyiwa fitina zaidi, kwa kila anavyotoa kazi mpya basi huwa inatokea fitina ambayo inafanya asiweze kuzungumziwa yeye na EP yake, ila wanazungumzia watu wengine, huku wengi wakidai kwamba huenda kinachofanyika kati ya Mbosso, Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz ni wametengeneza kiki ili kuweza kuzima EP ya Mbosso isiweze kusikika tena. Ya yote EP ya Mbosso ameweza kuitoa ya EP yake ya kwanza toka alivyoanza muziki, lakini toka alivyotoka WCB Wasafi, lakini EP hiyo imekuwa haizungumzwi zaidi, tofauti na beef ambalo lipo baina ya hao wasanii, ndio ambalo linagonga vichwa vya habari, lakini vichwa vya vingi vya kwenye mitandao ya kijamii, huku akihisi kwamba yeye ni anagundu kama alilolimba nyuma kwa kufanyiwa fitina.